Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel imesema miili ya mateka wanne imefikishwa kwa majeshi ya Israel huko Gaza. Katika taarifa inasema kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF sasa litawapeleka kwenye taasisi ya uchunguzi ya Abu Kabir huko Jaffa kwa ajili ya utambuzi rasmi. Inasema familia za mateka waliokufa zitajulishwa rasmi baada ya vifo vyao kuthibitishwa kupitia vipimo. Pia inaomba heshima kwa faragha ya familia hizo. Kabla ya miili ya mateka wanne kuhamishiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu, Hamas ilitoa taarifa ambapo ilirudia madai yake kwamba mateka wanne ambao miili yao inarejeshwa leo waliuawa katika mashambulizi ya anga Israel. Kwa muktadha, Hamas inadai mwezi Novemba mwaka 2023 kwamba wanafamilia watatu wa familia Bibas waliuawa katika shambulizi la anga Israel bila kutoa ushahidi. Israel haijathibitisha hilo. Kundi hilo lilisema lilifanya kila liwezalo kulinda mateka na kuhifadhi maisha yao. Mapigano makali yanayoendelea Israel yalizuia kuwaokoa mateka wote. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV _TZ.